Kama tulikuwa tuna wasiwasi za ukala nyoya.
Hapana, tumepoteza mchezo kwa kuzidiwa na mpinzani wetu, si ndio? Amekuwa na mchezo mzuri kuliko sisi. Kwa namna ambavyo tumejiandaa, hatukutarajia tutakutana na performance ambayo tunaiona leo uwanjani. Tumekubali hii inabidi tuiache ipite tu tukaangalie matokeo kwenye michezo inayofuata.
Licha ya kupoteza ameonekana kuwa na kiwango bora sana.
Ah, kumbe umekiona?
Kimeonekana sana.
Ni kweli, unajua sisi yani mbali na haya matokeo ambayo tumepata, tuna kawaida ya kucheza vizuri. Mwalimu tulionaye ni mwalimu ambaye anafundisha mpira wa kucheza sana kuliko mpira wa kuzuia. Ndio maana hata mchezo wa leo umeona namna ambavyo tumeingia, hatujakaba kiwango kubwa, hatujaweka timu nyuma, timu ilikuwa inacheza mpira, tuna possess, lakini kutengeneza nafasi na kuzitumia ikawa changamoto. Tunashukuru kwa hichi ambacho tumekipata. Hakikuwa sehemu ya mipango yetu kutokana na maandalizi ambayo tumeyafanya, lakini kwa sababu hichi ndio kimepatikana, hatuna budi ya kupokea. Tumeangusha mchezo leo, tumepoteza alama tatu hapa KMC Complex. Tunajipanga mchezo unaofuata dhidi ya Mbeya City, inshallah tutafanya vizuri.
Diego, mmecheza vizuri licha ya kupoteza, hamkupaki basi, mlipishana katika kutafuta nafasi. Ni performance hii ambayo imetokana, ni dhahiri shahiri kwamba hamkuja kwa ajili ya lengo la kumpambania mwingine kama ulivyosema awali.
Hatuna hiyo sababu na hatuwezi kumpambania mtu yoyote.
Kwamba mshike Yanga Simba
Tumekuja kujipambania wenyewe Sheikh. Hata tungeshinda leo matokeo yangekuwa ni kwa ajili yetu, alama tatu zingekuwa kwa ajili yetu wenyewe, sababu nafasi ambayo tupo si nafasi nzuri. Tumekuja na staili ambayo haikutaka tuzuie, tulikuwa tunashambulia lengo tupate magoli na tushinde mchezo. Kwa bahati mbaya tumekutana mpinzani ambaye amejiandaa vizuri kuliko sisi. Wakati sisi tunashambulia, yeye akishambulia akifika golini anatumia nafasi. Sisi tukifika golini tunashindwa kutumia nafasi. Na hiyo swala la kupambania watu sijui nani kalianzisha, lakini kama kuna watu ambao bado wana mawazo kuendelea kuwapambania wengine ile hali ya kwao yanakwama, inawezekana likawa wazo la ajabu zaidi kuwahi kuliona duniani. Hata wewe Somba huwezi kupambania la mtu wakati la kwako halijakaa sawa, si ndio? Kwa sisi tunahangaika na ya kwetu.
Baada ya ile kauli watu wengi walikupongeza na kuonyesha kwamba uko so positive, kwa maana kwamba uko kwa ajili ya Coastal Union. Unadhani kwa nini mrejesho umekuwa chanya dhidi yako kutokana na kile ambacho ulichosema kuhusiana kwamba hatupambanii watu bali tupo kwa ajili ya malengo ya timu yetu?
Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa maoni. Wakati ambapo unazungumza kama kitu ni fact lazima watu watoe maoni. Kwa hiyo kama wameona ni jambo la msingi au ni kitu kizuri nimezungumza, alhamdulillah rabbil alamin, lakini nazungumza vile kwa maslahi mapana ya Coastal Union. Najua ambacho kinatakiwa kufanyika, najua maendeleo ya timu yetu, najua wapi timu yangu itakuwa itoke na ifike wapi. Kila kinachofanyika ni kwa ajili ya Coastal Union. Hatuna sababu ya kumpambania mtu yoyote Sheikh. Hiyo ndio sababu. Tuko sawa eh?